Assalamu alaikum na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 17 ya mwezi wa 6 mwaka 2024. Siku nzuri kabisa, kwa moyo mkunjufu kabisa ni kualike kunako udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Jina langu ni Sheikhani Mzaina na hii ni Toka Zamani TV. Kubwa ni kukumbusha, kama ndio mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele. Lakini pia tunapatikana Facebook kwa jina la Sheikhani Mzaina, Instagram ni Toka Zamani TV _TZ, TikTok ni Toka Zamani TV na Twitter ni Toka Zamani TV _TZ. Na bila kupoteza wakati tunaanza dukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Rais Samia, watoto wafunzwe uzalendo. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Dr. Mpango ashiriki mazishi ya makamu wa rais Malawi. Habari hii kwa urefu zaidi imeandikwa kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Gazeti Habari Leo limeandika Majaliwa ataka udumavu kuondolewa, habari katika ukurasa wa 3. Bajeti ya serikali yakata kiu ya wabunge, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini pia habari nyingine zilizopewa kipaumbele kwenye gazeti Habari Leo ni waliovamia eneo la NSSF kuondolewa leo, habari katika ukurasa wa 3. Lori la gonga gari lililoharibika, wanne wafa, habari katika ukurasa wa 3. Waislamu kusherekea Eid el-Hajj leo, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Habari Leo katika ukurasa wake mbele limeandika shehe akerwa wanawake kutega wanaume kimavazi, habari katika ukurasa za ndani za gazeti hili. Gazeti hili likipambwa na habari picha ikimuonesha Rais Samia Suluhu Hassan akifurahi na wajukuu zake katika Ikulu Magogoni, Dar es Salaam jana wakati wa kusherehekea sikukuu ya mtoto wa Afrika inayoadhimishwa kila Juni 16 kila mwaka. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, katika ukurasa wake mbele. Pata nakala yako some kwa ndani zaidi. Ninalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni panga pangua ya wasaidizi Ikulu kuna nini? Gazeti hili limeandika ni moja ya maswali yanayoibuka kila Rais Samia Suluhu Hassan anapofanya uteuzi, na kwa siku za hivi karibuni akiwagusa zaidi wasaidizi wake Ikulu. Wachambuzi wa masuala ya siasa na uongozi wanabainisha kinachoweza kuwa nyuma ya pazia. Habari hii kwa urefu zaidi imeandikwa kwenye ukurasa wa 4. Gazeti hili kipambwa na habari picha ya viongozi mbalimbali akiwemo Zuhura Yunus, Felista Mdemu, Nkoba Elieza, John Simbachawene pamoja na Petro Magoti. Gazeti Mwananchi limeandika kizungumkuti maji da, wananchi waendelea kutumia saruji. Habari kamili ni katika ukurasa wa pili pamoja na ukurasa wa 3, ikiwa hii ni ripoti maalum. Gazeti hili limeandika maji salama, maji yanayopatikana katika baadhi ya maeneo si safi wala salama, hivyo walazimu wakazi kuyachuja kwa saruji ili yaweze kutumika. Kilomita 56 urefu wa miundombinu ya maji iliyosombwa na mafuriko katika mkoa wa Dar es Salaam inayogharimu DAWASA bilioni 4.5. Mita 400, miaka 22 tangu itungwe sera ya taifa ya maji ya mwaka 2002 inayoelekeza upatikanaji wa maji safi na salama uwe ndani ya mita 400 kutoka kwenye makazi ya wananchi. Utekelezaji wake haujafikia kiwango cha kujivunia. Lakini pia gazeti hili limeandika ripoti ya CAG, ripoti ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali CAG 2022 2023 imebaini ucheleweshaji wa mradi mkoa wa Dar es Salaam. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa pili pamoja na ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Gazeti Mwananchi limeandika Balozi Ruhinda kuzikwa leo Ununio, habari katika ukurasa wa 3. Ripoti Tanzania bado inakopesheka, habari katika ukurasa wa 3. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi katika ukurasa wake wa mbele. Jicho letu sasa ni katika gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele ni siku ya mtoto wa Afrika, walioko mahabusu ya watoto waanika madhira ya kutisha, jinai ya ulawiti, mauaji, bangi ya ponza wengi, malezi duni, kiini cha tatizo, Rais Samia acheza nao Ikulu. Habari kamili ni katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Gazeti hili limeandika ripoti maalum, ndoto ya Nyerere yazimwa, kiwanda chake cha zana za kilimo chageuzwa cha mabomba ya maji, maumivu kwa wakulima. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Mchango wa ununuzi gari la Tundu Lissu fikia milioni 76, habari katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Nipashe yaliyomo Limeandika lori la gonga basi na kuua watu 4, habari katika ukurasa wa 5. Mtambo mwingine bwawa la Nyerere wawashwa ukizalisha umeme megawati 235, habari katika ukurasa wa 8. Kanuni mpya, ukitenda mambo haya wakati wa uchaguzi ujue gereza linakuita, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 8 wa gazeti hili. Ukurasa wa mbele wa gazeti hili habari za michezo na burudani limeandika Ronaldinho akanusha kuiponda Brazil, habari katika ukurasa wa 23. Mukoko Yanga bingwa tena 2024 2025. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 24, na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa mbele wa gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Tulitazame sasa gazeti Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Dr. Mwinyi kushiriki sala baraza la Eid. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Serikali wadau utalii kuendeleza mshikamano, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Utekelezaji miradi jumuishi ya elimu kusaidia vijana, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Zanzibar Leo limeandika wananchi wampongeza Dr. Samia safari SGR, habari katika ukurasa wa 6 wa gazeti hili. UN yaonya janga la njaa kusini mwa Gaza, habari katika ukurasa wa 9 wa gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi. Nalo gazeti Uhuru ukweli daima lenye habari iliyopewa kipaumbele ni makumbusho ya Mwalimu Nyerere kujengwa Dodoma. Mzee Kimiti aishukuru serikali kwa kutoa shilingi bilioni 1 kwa nia ya kufanikisha ujenzi huo. Familia yaomba kumbukumbu ya kifo cha baba wa taifa ifanyike April 13, siku aliyozaliwa, tarehe 14 iwe ibada nchini. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Makamu wa pili wa rais afunguka faida ya karakana ya uchongaji, habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Makamu wa pili wa rais wa Zanzibar Hemed Suleiman Abdullah amesema ujenzi wa kituo cha karakana ya uchongaji kilichopo Mwera Pongwe ni hatua muhimu ya utekelezaji wa miradi jumuishi ya elimu itakayowezesha vijana walio nje ya mfumo rasmi kupata ujuzi utakaowasaidia katika maisha yao. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3. Serikali yaandaa mpango mageuzi sekta ya mifugo, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Dr. Dimu wa CCM inatekeleza ilani ya uchaguzi kwa ufanisi, habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Uhuru limeandika Majaliwa ataka juhudi vita udumavu upungufu wa damu, habari kamili ni katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Dr. Mpango amwakilisha Rais Samia nchini Malawi, mazishi hayati Chilima, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 7 wa gazeti hili. Balozi Ruhinda kuzikwa Kunduchi, habari katika ukurasa wa 7. Sikukuu ya Eid al-Adha ni leo, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili imeandika ajali yaua watu 4 Tanga, habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru kweli daima. Pata nakala yako, some kwa ndani zaidi. Na sasa tugeukie habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani, na mikononi mwangu nalo gazeti Mwanaspoti kata ya michezo na burudani lenyewe limeandika Yanga Sports Club yamficha winga mpya Avik, ni yule fundi wa faulo kigogo Yanga funguka, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Ninja DRC Congo kule sio mchezo, habari katika ukurasa wa 10. Vita ya injini ipo Tanga, habari katika ukurasa wa 12. VAR Bongo sio kipaumbele, habari katika ukurasa wa 14. Lakini pia gazeti hili limeandika Euro leo Jumatatu ni Romania dhidi ya Ukraine, mchezo unapigwa saa 10 kamili jioni. Australia Ufaransa, kazi ipo Euro 2024. Ubelgiji Slovakia leo Jumatatu saa 1 kamili usiku. Hii ni ratiba ya Euro. Lakini pia gazeti hili limeandika kumekucha, Simba yamgeukia Mzambia, habari hii imeandikwa kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Mtu sana kiungo mkabaji anatajwa kama fundi wa kukaba na kutuliza timu. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa pili wa gazeti. Transfer Zone leo hii imegusa timu mbili za Liverpool pamoja na Manchester United. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa mbele wa gazeti Mwanaspoti kati ya michezo na burudani. Magazeti ya habari, habari za michezo na burudani. Mikononi mwangu nalo gazeti Nipashe mwanga wa jamii lenyewe katika ukurasa wake nyuma limeandika mikoko Yanga bingwa tena 2024 2025. Nyota huyo wa zamani wa Wanajangwani amesema kama klabu hiyo itabaki nao. Ndani ya taarifa hii katika ukurasa wa 23. Dewji ambakisha Ayub Simba. Mwekezaji rais wa heshima na mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa klabu ya Simba Mohamed Dewji amefanikisha kumbakisha golikipa namba 1 wa timu hiyo Kwa sasa Ayubu Lakred kwa kumwongezea mkataba wa mwaka mmoja. Undani wa taarifa hii katika ukurasa wa 23. Deco ataka Rafinha abaki Barcelona. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 21, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii katika ukurasa wake nyuma, habari za michezo na burudani. Na hivi ndivyo ambavyo tunakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa nasi.